Mtazamaji na mfuatiliaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, habari za wakati huu, ikiwa bado tuko Mwanza ambapo ndiko kuna makao makuu ya Nitetee Foundation, na siku ya leo nimerudi tena kwenye familia ya Mzee Kalanzi ambapo hapa kwenye nyumba hii bado alikuwa amebaki binti yake mmoja pamoja na watoto wake wawili. Yule binti ambaye alikuwa amekatwa miguu wa mwisho, aliyekatwa miguu yake miwili wa mwisho alikuwa bado hajapona, kwa hiyo alibaki kwenye nyumba hii akiwa anaendelea na matibabu. Na mama yake aliweza kurudi kule mkoani Kagera pamoja na ndugu zake wengine waliokuwa wameambatana nao wakati wamekuja Mwanza kwa ajili ya kuja kutafutiwa miguu ya bandia na kujaribu kuangalia kama wanaweza wakapata vipimo ambavyo vinaweza vikaonyesha tatizo ni nini. Kwa hiyo wakati tunaendelea na matibabu ya binti ambaye alibaki hapa mkoani Mwanza, tulipata bahati, tulitembelewa na ofisi ya mkuu wa mkoa ambaye walikuja kuangalia binti huyu aliyekuwa amebaki na kufanya naye mahojiano, kujua tatizo ni nini na walianzaje. Kwa kweli walionyesha ushirikiano, lakini pia baada ya wao kuondoka, wakati anaendelea kutafuta mchakato ni jinsi gani wawasaidie, tulipata tena simu kutoka kwa mkurugenzi wa hospitali ya Rufaa Bugando, na akawa amesema nimeona clip ya hawa mama wa huyu mama na watoto wake ambao wanapoteza viungo vyao, na tumetamani sisi kama hospitali ya rufaa tujaribu pia kushiriki pati yetu, tuangalie ni tatizo ni nini, kwa nini wanapoteza miguu tena wakikatwa wanakatwa miwili. Nilijaribu kuongea naye sana, nikamwelewesha kile ambacho mimi nilikuwa naelewa, akaniambia ni vizuri kama angalau angekuwepo mama ambaye ni mama wa hii familia na baadhi ya wale ambao wamekatwa miguu, lakini ikiwezekana awepo na yule ambaye bado hajakatwa miguu kabisa. Na pia kwenye familia hii tumepata bahati ya kukutana na moja kati ya watoto wa huyu mama ambaye yeye pia hajawahi kukatwa miguu kabisa. Kwa hiyo niko nao hapa na tumeweza kuwatumia nauli, wamechukua usafiri kutoka kule Kagera, wameweza tena kurudi Mwanza na leo wamefika Mwanza. Tutakwenda kuongea nao maendeleo yao, lakini pia mama atatuambia anaendeleaje na ujenzi wake wa nyumba ambayo tulimchangia kupitia mimi kama daraja kuleta hili tatizo mbele yenu. Tumeweza kushirikiana, tumemchangia na kile tulichokichanga kimekwenda kujenga nyumba kule mkoani Kagera. Mama atatuambia vizuri inaendeleaje, lakini tumeshaona picha kama hizo unazoziona hapo ni picha ambazo ile nyumba inavyoendelea. Duh, jamani, ama kitu yanaumiza, tuache utani. Mazoea jamani. Oh, tanisamehe kidogo. Nitakapokutana na mama nitaongea naye nikiwa nimevaa. Lakini kwa hapa kiukweli mimi nakosa pumzi kabisa. Okay, basi mama ataenda kutuambia nini kinaendelea na ile nyumba yake inaendeleaje, lakini pia kipekee kabisa nimesema hii inaumiza. Ni kweli mazoea, kwa sababu kwa watu pia ambao tuna matatizo ya pumu au athma kidogo hii inatupa shida, lakini kutokana na hali halisi iliyopo kwa sasa lazima ujikinge. Kwa hiyo nawapa pole sana wale waliopoteza ndugu zao, ninawapa pole nyingi sana, nampa pole nyingi sana Mama Madale, rafiki yangu, jirani yangu, mama yangu wa hiari, amempoteza kijana wake James, na kiukweli nawapa pole wote, nawapa pole familia ya Lauo kule Moshi, tumempoteza kaka yetu, mtoto wa baba yetu mdogo Frank Lauo, na wengine wengi ambao wanaendelea kupoteza ndugu zao kutokana na maradhi ya upumuaji na maradhi mengine kama malaria na vitu vingine. Mimi ninawapa pole sana. Tuendelee kumuomba Mungu kama ambavyo rais wetu wa Tanzania anasema tusishindwe na tusichoke na tusikate tamaa ya kuomba na kuhakikisha tunasogea magotini mwa Mungu kumlilia juu ya janga hili baya ambalo linaendelea kukumba ulimwengu. Tanzania tuna imani, tunasali na rais amesema tuendelee kusali. Anatuondolea hofu kubwa sana. Kwa wale ambao wanamuelewa rais, ninaamini wanaelewa kile ambacho mimi ninakielewa, kwa sababu kama angesema tukae karantini, tukae nyumbani, tujifungie, hakika tungekufa zaidi ambavyo tunategemea. Kwa hiyo mimi peke yangu kwa kweli nampa sharab nyingi sana rais wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa sababu aliona ambacho kitakuwa mbele. Na ukiangalia pia nchi yetu bado sisi wengi ni maskini. Tukifungiwa ndani tutakula nini? Wengi watakufa pia kwa njaa, tukiwa tunaendekeza kwamba ni corona corona, lakini inaweza ikawa pia ni njaa. Asante sana rais wetu, Mungu akubariki, aendelee kukulinda wewe.
Pamoja na viongozi wote ambao wamekuzunguka. Basi nitakwenda kuongea na familia ya Mzee Kalanzi, nitaongea na mama, lakini nitaongea na yule ambaye bado yeye ni mzima kabisa katika watoto wake wote, yeye peke yake ndo amebaki hajakatwa miguu na amekuwa akiishi kwa hofu. Mimi sitaki kumwongelea, nitakwenda kuongea naye. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo, naomba ungane nami mwanzo mpaka mwisho wa hiki ambacho kimenileta hapa siku ya leo.
Nifo Miracle Uji ni uji wa maajabu, kwani unaleta hamu ya kula, unasaidia ukuaji wa akili. Uji huu ni mzuri kwa watoto, wagonjwa, wajawazito, wazee na kila rika, pia kwa wale wanaopenda kuongezeka mwili. Ukitaka kuuza na kununua, tupigie kwa simu namba 0759 66 55 55 au 0677 55 55 50. Instagram tunapatikana kwa jina la Flora_Nitetee tu au nifobeauty.p na YouTube kwa jina la Nitetee TV. Unapatikana kwenye maduka yote ya dawa na vipodozi, pia kwa mawakala wetu ambao wapo kwenye mitandao yetu ya kijamii. Huu ni uji unaotengenezwa kwa mchanganyiko wa matunda, magome ya miti na mboga mboga. Unatengenezwa na kusambazwa na Nifo Products. Tunaambiwa tupende vya kwetu.
Basi mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, niko na mama mzaa watoto wake wazuri kabisa, mama ambaye amekuwa kama pati ya mama yangu mzazi, mama ambaye ninampenda sana kwa sababu hajakata tamaa, lakini ni mama ambaye amekuwa akitoa machozi kila ambaye anamtizama, na leo nimeweza tena kumtumia nauli ambayo nyie pia ndo mmechanga, nyie ndo mmeniwezesha, na ameweza pia kufunga safari kutoka kule Kagera kufika jijini Mwanza. Mama, pole na safari na karibu Mwanza. Ila mama mwenzangu ka korona tu,
Asante mama. Korona mimi niliugua kifua mama, kinaniuma, natoa hata damu. Kweli nitaweza kukiweka, vitawezekana kweli? Naomba unihurumie mama, kifua kinatoa damu na mimi napashwa niende hospitalini na jino linaniuma. Nikiweka korona sitaweza kuongea.
umeanza lini tena hiyo kijino nini nini?
Jino nina wiki nzima, kifua kina miaka kama miwili. Nikitoma natoma damu, nikitema natema damu, kifua kinaniuma, kinawaka moto.
Mama, una tatizo lolote la pressure, sukari?
Nimeshapima, sina sukari, sina presha, lakini hela ya kwenda kunipiga sture ya kuniangalia humu ndio ilikuwa sina hela ya
Lakini mama, wewe wakati nakupa ile hela ya nyumba, kwa nini ukukataa ukasema twende tukapige x-ray? Wewe mama wewe.
Mimi nilikuwa shida ya nyumba, tulikuwa tunalala nje, kila kitu na hela ulionipa ya mtaji, nikwambie Flora, nimeiweka kwenye nyumba, na ulionipa ya nyumba niweka kwenye nyumba. Mimi nilikuwa sijui kwamba nyumba ya matofali inakula hela, inakula hela, inakula hela. Na nilitaka nifanye spray haraka sana, sio kwenda polepole, ili kwa kuonyesha wananchi wa Tanzania ambao wamenisaidia wajue kwamba nina uchungu na hiyo kazi ninayofanya, kwamba nilikuwa na uchungu wa kupata nyumba.
Hongera, lakini pia pole mama.
Asante mama.
Karibu tena Mwanza na hongera kwa kusimamia ile kazi ya ile nyumba.
Asante mama.
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Mashallah, sasa hivi hata kama ukifukuzwa kwenye ile pagala unalala mle. Unaweza ukaweka matambara nini ukajenga ile ya namu ukalala. Ile nyumba bado nini na nini ambacho kinahitajika ili uweze kuhamia mle ulale?
Yaani jamani, naomba ndugu zangu nyote, kwanza kabisa ngoja nitoe shukrani ya Flora. Flora ndiye amenionyesha hapa Mwanza. Flora ndiye amenionyesha haya yote, mnaona napendeza, nakula na kunywa nalala, ikipatikana nakula, kutokana na Flora aliyoniongoza mpaka hapa. Nashukuru sana, namshukuru sana tena sana. Ila ndugu wenzangu wa Tanzania, naomba msichoke. Nyumba bado inakoswa milango, inakoswa anamu, kuipiga angalau nani, kuipiga mchanga, kakawa kajumba kagumu. Ndugu, nilikuwa nimeweka na nani kasedi, lakini nikaona hela haitapatikana vizuri, labda kapa mbele kama haka hivi.
Kasedi ni nini mama?
Ako sasa.
Kabaraza.
Lakini sikaamsha hela ilishindikana.
Tuombe Mungu mama, kama wameweza kukuchangia ukafikisha pale ulipofika, Mungu aliyeko mbinguni bado hajafunga macho.
Alhamdulillah.
Tuombe tu haya maradhi mengine, makorona, mapumzi, manini yakapite mbali na wale watu ambao wamekusaidia.
Asante mama. Nashukuru wenzangu jamani, nawashukuru sana. Mi sina ambavyo nitashukuru, labda mtu akinikata hapa hivi akaona la ambaye ninayo na shukrani ambayo inatoka moyoni mwangu, nasema Mwenyezi Mungu awazidishie. Lakini la kushitikiza wenzangu wa Tanzania, ninashitikika sana.
La kusikitisha tena? Nini tena mama?
Mwanangu kijana ameanza kuumwa tena mguu. Umeanzia umu kijana, nizaa kijana mmoja. Sasa hivi ana wiki 2.
Mama, hebu tunyamaza kwanza. Una katika watoto wako uliozaa una watoto wangapi wa kiume?
Mmoja.
Na yeye ana shida gani unasema?
Ameanza mguu ana wiki 2, ana mguu unamuuma kuanzia umu kwenye paja umu unamuuma unamvuta. Sasa nimeshaogopa, nikasema mama ni ugonjwa na yeye umeanzia huku. Nimeshaogopa ni nini, yuko nyumbani amelala. Nimemwacha hivyo hivyo, watoto nimewacha hivyo hivyo, hawana chakula.
Mama, unasema kijana wako ameanza kuumwa. Wakati tunaongea na wewe kukwambia uje Mwanza, kwanza uliniambia bora hii nauli nimalizie nyumba. Nisije Mwanza ni yaani hii nauli unaonitumia Flora nimalizie nyumba, nisije Mwanza, tumeshazoea na ukilema wetu. Kwani mama na bado unapenda kujiita vilema?
Sasa wewe unavyotuona mama yangu, kila mtu anayetuona analia, kila mtu ambaye anasikia nyumbani wananipigia simu, Amina tumekuona kwenye simu, Amina wewe tumelia, tumelia, tumelia. Yaani ili wewe mwenyewe umeshalia hapa karibu mara 3. Watu wote huko wakiangalia wameshalia. Ili ni la kushangaza Flora, la watu 9 ndani sote tunalemaa. Sasa naogopa kijana wangu huyo ndio nilimzaa peke yake, nione naye wamemkatia umu. Nasikia roho inataka kuchomoka.
Yeye kwa nini ameanza kuumwa huko na sio chini?
Sasa hapo sijui yeye ameanzia umu ama ndio ugonjwa huo ama sio huo, sijajua.
Mama, nikuulize swali.
Ndiyo.
Wakati nakuambia mje na kutumia nauli, kwa nini hukuniambia kama kuna kijana na yeye aje?
Sasa mimi Mustafa aliniambia akasema Flora anaumwa, amelazwa. Sasa nikaona kusumbua tena, umelazwa, bado unadaiwa nyumba hiyo kuimaliza, bado sisi kutupakia kutuleta, bado kutulisha chakula hapa. Nikaona na Watanzania ama watanichoka, na wao mwenyewe utafikia wakati useme kwamba hii familia nilileta ya nini. Nikaona kwanza umalize kupata nafuu, utulie, nione ama unaweza kunisaidia. Akaja naye akapata vipimo.
Mama sikiliza. Yote kwa yote ni afya kwanza. Umeshasema yule ni kijana wako wa pekee wa kiume. Na ndio ni kama tegemeo lako. Lakini nafurahi umekuja kati ya mabinti wako waliokatwa, umekuja na binti ambaye yeye bado hajakatwa. Ambaye kama alivyosema daktari wa Bugando, tulipata bahati nzuri sana. Walikuja ofisi ya mkuu wa mkoa, walikuja hapa wakaongea na binti yako aliyebaki hapa, akawaelezea historia ilivyokuwa. Lakini pia bahati nzuri zaidi tukapata simu kutoka kwa mkurugenzi wa hospitali ya Rufaa Bugando. Akasema ametamani kujua tatizo lenu ni nini na ametamani nyie wote mrudi ikiwezekana, muweze baadhi ya wale waliokatwa warudi, aweze kuwapima wote na kuanzia hapo waweze kuangalia ni kitu gani cha kufanya. Kama ni kwenda mbele zaidi, wasaidiane na sisi muweze kwenda mbele zaidi kwa ajili ya vipimo, angalau kuepusha hao ambao hawajakatwa wasikatwe miguu tena. Lakini ninachomshukuru Mungu ni kwamba mmeweza kufika. Nasikitika tu hamkutuambia ukweli kwamba yule kijana naye ameanza kuumwa. Tungeongozana naye aje. Sasa ambacho ninatamani kifanyike. Nimeshaongea na mkurugenzi wa hospitali ya Bugando. Amenipa namba ya simu ya daktari ambaye tutaongea naye sasa hivi hapa. Atuambie ni lini tuwapeleke ili muanze muendelee na vipimo. Lakini wakati huo nyewe mnaendelea na vipimo, ninatamani yule aje tumnusuru.
Asante mama, nashukuru. Nashukuru sana.
Sawa mama.
Nashukuru.
Mimi bado ni daraja tu. Mama, unapita kwenye mkono wangu unaenda kwa wale kule wanaotutizama wakusaidie.
Nashukuru, nashukuru.
Namshukuru Mungu, umesema nilikuwa nimelazwa, ni maradhi tu malaria ya kawaida ambayo kwa sababu unajua nafanya sana kazi za jamii muda mwingi, sipati muda mzuri wa kupumzika, sipati muda mwingi wa kuhandle mwili wangu vizuri, kwa hiyo kidogo nilipata na mimi homa ambayo ilinilaza.
Sawa.
Okay, basi mtazamaji wangu, niko na mama hapa. Mama mmemsikia, ameshukuru sana kwa jinsi ambavyo tumemsaidia Nyumba yake anaendelea kujenga, na pia ukiangalia kwenye clip ambayo inapita hapo, mama amefika sehemu nzuri, bado kuweka hanam zile, mlango, madirisha na kuweka floor kule chini. Naomba kama unanitizama na una moyo wa huruma, naomba utusaidie. Mama ana marafiki wengi sana Tanzania hii, lakini pia na marafiki wengi kule Oman, ana marafiki wengi kule Dubai, ana marafiki wengi nje ambao wamekuwa wakimuona. Wanamtumia 200, 500, 2000, 10,000, na sasa mama ameweza kufanya kila alichokifanya. Lakini kikubwa zaidi ninawashukuru wale ambao wanasaidiana nasi kwa ajili ya kuwapatia miguu ya bandia, ambao sio wengine ni MPWO ambao wako jijini Mwanza, na hawa wamekuwa wakisaidia viungo bandia. Mama, nikuulize, una kipi kingine ambacho unatamani watu wakijua kutoka kwenye familia yako? Kwa sababu nilivyobaki hapa na Mama Halima, nilikuwa nikiongea naye kwa karibu sana na kumuuliza ni nini tatizo, ni inakuwaje na kwa nini mnakatwa upande mmoja sana. Akaniambia kinachowasikitisha zaidi pia kwenye uzao wa mama yako, mko watoto wangapi wa kike?
Kwa uzao wa mama yangu alikuwa amezaa watoto 16. Watoto 16, wawili waliondoka na wenyewe wamekatwa miguu kama sisi. Wote wamekufa, tumebaki watoto 6. Wasichana watatu, wavulana wawili, wasichana watatu, tumebaki watoto watano.
Kwa hiyo wasichana mmebaki wangapi?
Wasichana watatu, wavulana wawili.
Na ambacho nilikuwa naongea naye aliniambia kwenye wewe na dada zako na wadogo zako, watoto waliokatwa sana ni watoto wako.
Wote wa kwangu wote wamebaki watoto wawili tu. Sasa sikia, na huyo kijana ameanza kuumwa hivi. Hapo ndio nasikia nataka kuchanganyikiwa. Kila wakati nakwenda kupata la, narudi kuchanganyikiwa. Lakini mwanangu nashukuru Flora, umebaki na mtoto na mme wake. Nimekuta na watoto wanapendeza na mwanangu anapendeza. Mungu akubariki sana.
Corona.
Corona mama. Mungu akubariki sana, akuongeze. Watanzania naomba huyu mwanamke kweli, na nyinyi naomba mshukuru sana. Amenisaidia kwenye mambo yangu. Sikutegemei kupata nyumba, sikutegemei mwanangu kupata viatu, lakini naomba na mimi na huyu mtoto mshukuru sana alioniwezesha kufika hapa na kutusaidia. Naomba endelee na roho hiyo, na nyie muendelee kutusaidia kabisa, msituchoke. Na nyumbani nimeacha watoto wana njaa kweli, kuna njaa kweli, sikuachia kitu chochote kile. Ambaye anasikia kuweza kutumia Flora angalau elfu kama 20 ama 30. Niwatumie watoto ambao wamebaki nyumbani, wamebaki hoi, mama umeenda, tumebaki na nani, tufanyeje? Kasema ngoja nende nimuone Flora, anaweza kuwasaidia, akawatumia kahela mkanua ka chakula. Mimi nitawashukuru sana Watanzania, bado naendelea pamoja na mheshimiwa wetu ndugu Magufuli, baba mchapa kazi. Ukiniona hapa naomba msichoke jamani, mambo yangu bado tujapimwa, hiyo ni hela. Nyumba haijaisha kila kitu, hiyo ni hela. Watoto vya kujifunika, hiyo ni hela. Yote mimi nimemwangalia Flora. Nashukuru sana kwa kweli, ndugu Mheshimiwa Magufuli, tusaidie tupimwe hata Muhimbili tufike jamani baba, hata utufikishe ile lichuma liko Muhimbili, atufikishe hata Muhimbili, utupime ugonjwa umetumaliza. Na mwanangu mwingine ameshikwa, ndugu baba Mheshimiwa Magufuli, tusaidie baba yetu. Viongozi nyote wakubwa mtusaidie, wakina mama nyote mlioweka mikono yenu. Nimerudi hapa mara ya pili, amenirudisha Flora, naomba mnisaidie. Asanteni. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mtazamaji wa makala yetu, napoendelea kuongea na mama hapa, nimetumiwa namba na mkurugenzi wa hospitali akiniambia nimpigie Daktari Bahati sasa hivi ili tuweze kujua tunafanyaje kwa ajili ya kuwafikisha hawa kwenye vipimo. Kipekee nakushukuru sana mkurugenzi wa hospitali ya Rufaa Bugando, namshukuru sana mkuu wa mkoa wa Mwanza. Mungu awabariki sana sana sana.
Kaida kamtaji sikuona.
Halo, habari za asubuhi kaka.
Salama tu.
Unaongea na Dr. Flora Lauwo.
Ndio.
Nimepewa namba yako na mkurugenzi akaniambia nikupigie, ile familia ya mzee Kalanzi wamekuja.
Mkurugenzi nani?
Mkurugenzi wa hospitali ya Rufaa Bugando.
Aha, kakwambia unipigie kunijulisha?
Nikujulishe kwamba kuna nadhani atakusikia kama atakuwa ameshaongea na wewe kuhusiana na familia iliyokuwa inatoka Kagera ya wale watu waliokatwa miguu.
Aha, inakuja.
Wameshakuja Mwanza, ndo nilikuwa nataka unipe ratiba labda niwalete lini hospitali.
Aha, hebu ngoja niwasiliana naye nipate details zaidi afu nakuja kwako.
Nakushukuru sana, naomba mwambie Mungu ambariki sana.
Haya, asante.
Basi mtazamaji, tumeweza kuwasiliana na uongozi wa hospitali ya Rufaa Bugando na wanaendelea kushughulikia swala hili. Basi ninakuomba wewe ambaye unatutizama, mama huyu ameendelea kujenga kijumba chake kadri ambavyo anaweza na pale ambapo tunaweza kumnyoshea mkono. Lakini pia ile nyumba ikiisha, mle ndani atakula nini? Ana uwezo wa kufanya biashara ya kuuza mkaa, mtumba, yeboyebo kama ambavyo alisema. Kwa hiyo naomba tumuongezee aweze kupata pia mtaji. Lakini kabla tujakwenda kwenye mtaji na kumalizia nyumba, hapa walipokaa wanakula, wanalala, wanaishi kama mimi na wewe ambavyo tunaishi. Na kuna nauli, kuna mafuta ya gari ya kuwapeleka hospitali na vitu vingine kama hivyo. Pia wanahitaji kuvaa. Kwa hiyo ninaomba chonde chonde unayenitizama na kuomba tena usichoke, naomba usaidiane nasi tuweze kuendelea kuwapa furaha hawa ambao walikuwa wameshakata tamaa kabisa kwamba basi tena watakuwa wanaendelea kukatwa miguu kadri siku zinavyoendelea. Lakini yawezekana Mungu sasa amewaona na swala hili la kukatwa miguu litakwenda sasa kupungua. Mamangu mpendwa, katika familia zako, kaka zako kuna ambaye alikatwa miguu?
Be. Hapana.
Ni upande wa wanawake tu.
Ni pande sisi wanawake.
Kwa hiyo kwa watoto wako wako 8, wewe na watoto wako mko 8, wa kakako wa 9, wadogo zako waliokufa wawili, 9, 10, 11, mama 12, mama yake mzazi
Wa kaka yangu mmoja, ndugu zangu wasichana waliokufa wawili na mama. Labda ndugu yake ya mama mmoja.
13. Kwa hiyo kwenye familia yenu jumla sasa hivi ni watu 13 ambao wamepoteza miguu. Mtazamaji, hebu sikia kitu hiki ambacho kinasikitisha na kustaajabisha kabisa kwenye masikio. Uzao wa familia moja upande wa mama wanakatwa miguu mpaka wamefika watu 13. Hili linafaa tupige magoti sana, tumwombe Mungu kama familia hii kuna mahali walikosea, Mwenyezi Mungu aende akawasamehe. Mwenyezi Mungu aende akawekee mkono, kwa sababu hata wanaozaliwa wanaogopa ili janga linaweza likawakumba. Kwa hiyo nakuomba nikuache na hili, lakini endelea kufuatilia kwa sababu nitakwenda kuongea na binti ambaye yeye amebaki hajapoteza miguu yake kutoka kwenye nzao ya huyu mama. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo, tuendelee na mengi mengine.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbal Soap, Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Basi mtazamaji, ninaendelea na familia ya Mama Kalanzi na hapa niko na binti mrembo kabisa ambaye ni moja kati ya watoto wake ambaye yeye pekee ndo amebaki na miguu yake bado anatembea. Mungu tuendelee kumsaidia miguu yake ikanusurike. Niko naye atatuhadithia na yeye historia kidogo ya maisha yake na yeye anajisikiaje jinsi ambavyo ndugu zake wamekuwa wakipoteza viungo vya bandia. Pole na karibu Mwanza.
Asante.
Kwanza sanitizer mama. Siku hizi kuna maradhi mengi, ngoja nikupulizie. Ngoja nipulizie na hii miguu Mungu akailinde. Okay, karibu sana mami.
Asante.
Hebu tuambie majina yako na historia yako wewe kwa ufupi.
Mimi naitwa Happiness Kalanzi. Asante sana Da Flora kwa mlivyotusaidia na Watanzania wetu wengine, tunashukuru sana sana. Nilizaliwa kwa mama yangu, niko mtoto wa saba, lakini wengine wameshatangulia mbele ya haki, tumebaki kadhaa. Kwa hiyo tuna tatizo la miguu, Tumeisha sote. Nimebakia mimi ndio sijaugua, lakini siku za nyuma nilikuwa nimeshikwa, kucha zingine zikatoka, pakabaki zingine. Lakini nashukuru sana Mwenyezi Mungu, mimi sijakatwa, lakini bado ugonjwa unanishika kwa muda, lakini namaliza nawaachia. Sasa nachotaka mtusaidie jamani, Watanzania wenzetu, tupime tuone ugonjwa. Tunashukuru sana mlivyotusaidia, muendelee kutusaidia, msituchoke. Hali yetu ngumu, mtusaidie sana Watanzania wenzangu. Mi ndio nimebaki, bado natembea na kakaangu mwingine atakuja mtamuona. Nimeteseka sana kwa ndugu zangu tangia wa kwanza, wa pili na huyu hapa tena watatu, bado nahangaika, lakini tunamshukuru sana Daflora, tunawashukuru na Watanzania wenzetu mmetusaidia. Sasa nachowaomba mtusaidie, twende tupimwe, tuangalie ugonjwa huu utaishia wapi, kwa kuwa sote tunafanyeje, tunaisha.
Na nikuuliza, umesema unaitwa Happiness. Happy, wewe ndio umebaki, miguu yako bado ni mizima. Na ukiangalia kuna wakubwa zako wamekatwa, kuna wadogo zako wamekatwa, mama zako wakubwa na wadogo wamekatwa, bibi yako mzaa mama amekatwa, mabibi wengine waliotangulia huko yawezekana pia walishakatwa.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Yaani unajisikiaje wewe umebaki na miguu yako tofauti na wengine wote?
Mi najisikia naogopa, na mimi naogopa sana sana sana. Sikia, naogopa, lakini Mungu atanisaidia na nyie muendelee kutuombea, lakini naogopa.
Uoga wako ni nini Happy?
Naogopa kwamba na mimi naweza kuugua na mimi nikakatwa, tukaisha, babake hakuna wa kumsaidia mwenzake kumwamkia mwenzake, kwa kuwa wote wameisha.
Na uliwahi kusikia dalili zozote ukalala labda ukahofu? Kuna dalili yoyote umewahi kuisikia na katika hofu ambayo unaipata kuna kitu ambacho kilisha kutokea labda? Sababu wakati naongea na wewe kabla hatujaanza kurekodi, umeniambia kwamba kuna wakati uliamka kitandani ukataka kukimbia ukiwa unatafuta miguu yako na hisi imekatwa. Ilikuwaje?
Naamkaga saa zingine nikiamka naamka naota kwamba na mimi nimefanyeje, nimekata miguu. Naogopa sana sana sana.
Na umeniambia pia kuna kipindi hiyo kucha ilivyoanza kuuma. Wakati hiyo kucha kubwa ilianza kuuma, ulikuwa na miaka mingapi na ilitokea tokeaje na ulijisikiaje?
Nilikuwa na miaka 12, zikaanza kuniuma, vikaniuma, vikaniuma, kucha zikatoka. Kulikuwepo baba mmoja akanipa dawa nikanywa, vikakauka, zile kucha zikatoka, nyingine zikabaki.
Na baada ya kutoka kucha na nyingine zikabaki, au bado unakuwa unaendelea kuumwa miguu wakati mwingine au haumwi tena kabisa?
Naumwaga, saa zingine naumwaga, saa zingine nakaa hivyo hivyo, lakini waga naumwaga.
Na wewe unafanya nini kule kijijini?
Sina kazi yoyote, niko nyumbani. Tulivyoanza kuugua miguu hivyo, wanaume wote wakakimbia, wakatuogopa familia yetu, wakaenda. Kwa hiyo nilikuwa nimeolewa, lakini tulivyoanza kuugua miguu, wakaona wenzangu wameugua miguu, wakakimbia, wakaona kama na wenyewe watafanyeje, wataugua, wakakimbia.
Wewe ulikuwa umeolewa?
Kwa hiyo mimi nikarudi nyumbani, ndugu zangu walivyougua sana, nikaenda kwa hospitali kuwahudumia, nikakaa. Nilivyotoka nikarudi nyumbani, nikakaa nyumbani. Kwa hiyo naishi nyumbani na mama.
Na wewe mume wako alikuwa ni mtu wa wapi?
Alikuwa mtu wa Kiaka.
Kiaka. Na wewe umezaa naye watoto wangapi?
Watatu.
Watoto watatu. Wale watoto ni wa kike wa kiume?
Wa kike wawili, wa kiume mmoja.
Na watoto aliondoka nao au wewe uliondoka nao?
Ninao.
Wewe unao wote. Na mawasiliano vipi?
Mimi tangia aende sijawahi kuwasiliana naye.
Na katika kugombana kwenu alikuwa anakuambia maneno gani?
Siku moja aliniambiaga huu ugonjwa unaowashika nyie na sisi si utakuja utushike. Nikamwambia sisi ugonjwa wetu waga uambukizaki, ni ugonjwa wetu tu. Akaniambia mi siwezi. Akaona hali ilivyokuwa ngumu, akaona ninavyoenda hospitali namaliza miezi mingapi nahudumia ndugu zangu. Akaona hali yani, akaona familia imekuwa ya shida, akaondoka.
Na aliwahi kukwambia ukipoteza miguu yako atakuacha?
Aliniambiaga siku moja akasema, wangekuwa wamekata wewe ningekushika nikakupeleka kwenu, kama ni huduma ningekupea kwenu, nisingeishi na wewe.
Na ndugu zako wengine wote wanaume zao wamewakimbia?
Wote wote, sisi sote hatuna wanaume, tuko nyumbani.
Mko jumla wangapi ambao wanaume wamekimbia?
Wote kama tulivyo wasichana, labda mmoja Rahma Edina, mume wake ndiyo yuko naye.
Huyu ambaye amebaki hapa
Huyu ambaye yuko huku. Lakini nyumbani tupo watatu, hatuna wanaume, tuko nyumbani.
Na wote mna watoto? Mnawaleaje watoto wenu bila wanaume? Na isitoshe wewe tu ndo una miguu. Unawezaje kuwasaidia ndugu zako ambao wamebaki, waliokatwa miguu? Kwa sababu wewe ndo unatembea, wewe ndo unaenda kutafuta, wewe ndo unapika, wewe ndo unafanya usafi, wewe ndo unafanya kila kitu, na lingali bado mnaishi kwenye lile pagala. Unawezaje kuhendo na kumudu familia yote kubwa vile?
Ni shida hivyo, tunaishi kwa shida, naendaga huko, nalima saa zingine napatako ka chakula.
Unalima nini, vibarua?
Vibarua, unalima, napata kahela na wahudumia ndugu zangu na watoto wangu pia. Lakini ni shida, saa zingine watoto wameshafukuzwa shuleni, wamekaa nyumbani, hawana viatu, hawana uniformu. Unahangaika hivyo hivyo.
Na kwenye nzao za watoto wenu wote wa watoto wa mama, kuna mtoto ambaye amewahi kukatwa miguu?
Kwa watoto wetu? Hamna bado.
Hakuna. Na wakati mnaishi nyumbani na mama kwenye lile lipagala ambalo mlikuwa mnaishi, mlikuwa mnalalaje? Kwa sababu mama alisema mlikuwa mnalalia kipande cha godoro wengi. Mlikuwa mnalalaje na mnawezaje kulala pamoja nyie wasichana wote na watoto wenu na mama yenu? Mlikuwa mnawezaje kuishi pale?
Tulikuwa tunaishi hivyo hivyo kwa shida. Kama ni kagodoro lako tulikuwa tunampa mama, analalia kwa kuwa yeye aliugua kifua. Sisi tunaenda tunakata vinyansi, tunapanga, tunalala na watoto. Hali ngumu sana dada, tunaishi maisha magumu.
Wewe mtu akikusaidia unaweza kufanya biashara gani?
Mimi yani wakinisaidia naweza kufanya biashara vyovyote vile, au kama nikalangua kama yebo, au nikanunua nikakingua kama kagorosa lika hoteli nikauza, nikaweza kuwasaidia wenzangu na
Ka hoteli kakuuza chakula na vinywaji baridi tu.
na vinywaji, nikaweza kuwasaidia ndugu zangu na mama yangu na watoto nyumbani. Hali mbaya.
Huyu kakako ambaye mama anasema ameanza kuumwa yeye mguu, yeye ni mdogo kwako au ni mkubwa kwako?
Ni mkubwa.
Ni mkubwa. Ameoa?
Ameoa lakini mke wake hayupo.
Mke wake alimwacha na yeye?
Ameenda siku hali, ameona hali ngumu, ameugua mguu, amelala nyumbani. Mwanamke alivyoenda nyumbani kama alivyoenda eti kilioni, alikuwa amefiwa na bibi yake na sasa hivi hajarudi.
Kwa naye kamkimbia. Na wana watoto?
Wana watoto watatu.
Kwa hiyo watoto ameenda nao au wamebaki?
Amebaki, ameenda na mmoja, wawili wamebaki.
Da, na yeye ukimwangalia kaka yako yeye anasemaje kuhusiana na mguu wake?
Mguu yeye anasema kwamba unamuuma kweli, unamuuma humu juu, unamuuma, lakini ndio hivyo, hatuna hela ya kutupeleka hospitali kuona kwamba waenda waangalie mguu, hatuna. Unamuuma hivyo hivyo nyumbani, anatembea hivyo anarudi. Hali ngumu.
Mtazamaji unayetufuatilia, huyu ni Happiness ambaye ni mmoja kati ya watoto wa Mama Kalanzi ambao bado yeye hajakatwa miguu yake, bado yeye ana miguu yake, lakini kinachoniumiza zaidi ni yule kijana aliyebaki kule nyumbani ambaye wanasema hata kutembea anatembea kwa shida. Ninaomba tuendelee kumwombea. Nimeweza tena kutoa nauli nyingine ili aweze kupanda basi kesho aweze kuja Mwanza, waungane pamoja kwenda hospitali, angalau kama inawezekana tumnusuru yeye kukatwa miguu. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo, naomba tuendelee na mengi mengine yanayokuja mezani kwetu, lakini usisahau kutoa sadaka yako kwa ajili ya familia ya Mzee Kalanzi. Nikuulize swali, ni mtaji wa shilingi ngapi ambao unaweza ukapata wewe ukakusaidia kufanya hiyo biashara unayosema ya eboebo?
Ya eboebo kama 400,000.
400,000. Basi naomba niliache mikononi mwenu. Happy anaweza kufanya biashara, bado miguu yake ni mizima, mwenyewe ana miguu mizuri, ana kucha nzuri. Natamani Mungu aendelee kuilinda hii miguu yake isipotee, ili akimbie kuwasaidia ndugu zake ambao wamepoteza miguu ikiwepo mama yake mzazi. Basi sina la ziada, naomba nikuache, lakini namba zetu za simu unaziona, lakini zaidi unaweza ukatufuata kwenye ukurasa wetu wa Instagram ukiandika Flora underscore nitetee namba 2, au moja kwa moja unatupata pia kupitia channel ya TVE Ambayo tunapatikana pale kwa kipindi chetu cha Nitetee Sauti ya Mnyonge. Zaidi ninapenda niwashukuru wale wote ambao tunaendelea kuombeana na wale wote ambao mnasaidia watoto wetu wanaoishi kwenye mazingira magumu kwenye kituo chetu cha Niffer Hope Center. Lakini pia na kuomba kama uko Mwanza una chakula, una godoro, una nguo, na kuomba uwaletee familia hii ambayo wamerudi Mwanza, tuko nao na bado wengine wanaendelea kuja kwa ajili ya matibabu. Kipekee kabisa naishukuru serikali yetu ya Tanzania chini ya rais wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa kile ambacho wanakifanya kwa jamii ya Kitanzania, wanyonge, wenye shida, elimu na vitu vingine vyote. Tuendelee kuombeana, janga hili baya la korona likapita likatuache na afya zetu, tuendelee kusukuma gurudumu la maisha. Asante sana, mimi ni wako Dr. Flora Lauwo.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.